Amekiri kutofikia malengo ya kuboresha sekta ya kilimo kama alivyoahidi wakati akilihutubia bunge mwaka 2005, ambapo ametaja changamoto kuu sita zinazoendelea kukwamisha kukua kwa sekta hiyo hapa nchini. John Kasembe anaripoti zaidi kutoka Lindi.
Rais Jakaya Kikwete amesema hayo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane nchini iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Ngongo mkoani Lindi, ikiwa ni maonyesho ya kanda ya kusini. Amesema baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na matumizi madogo ya mbolea, matumizi ya zana duni za kilimo, matumizi ya mbegu za asili ambazo hazistahimili wadudu na magonjwa ukilinganisha na mbegu bora za kisasa.
Mashamba yetu ni madogo, uwezo wetu wa kutifua ardhi ni mdogo, na kwa hiyo na mavuno yetu pia yanakuwa ni madogo. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili la kilimo chetu kinategemea mno mvua ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiacha haya yanayohusu uzalishaji, lakini pia kumekuwepo na matatizo ya huduma kwa wakulima. Huduma hizo nazo zinakatisha tamaa,
Aidha, Rais Kikwete amesema serikali yake itaendelea kubeba dhamana kwa vyama vya msingi vinavyoendelea kuwabeba viongozi wasio waadilifu, badala yake madeni yote yatalipwa na vyama husika.
kwamba mnakaa mnafanya uchambuzi, matatizo ya sekta hii ni yepi, mnakubaliana juu ya malengo. Malengo yale sasa ndio watu wanakwenda kuhangaika nayo. Fedha mnatenga kwa ajili hiyo, wale wanasimamia hayo, na tukapanga sekta moja tunatamani ya kilimo ina malengo yake, tukiyasimamia yale vizuri yatatusaidia sana kutuvusha. Na moja ya jambo kubwa ilikuwa ni namna ya kuwapatia wakulima wetu ambao ni wawekezaji mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao.
Akitoa salamu za Wizara ya Kilimo na Chakula, Waziri Stephen Wasira amesema serikali itaendelea kutoa ruzuku ya kilimo hasa kwenye mazao ya chakula, ikiwa ni pamoja na kuunda makampuni yatakayosambaza mbegu kwa wakulima.
Serikali imeamua kwamba kwa mwaka 2015-16 mawakala wa pembejeo wateuliwe na makampuni ya pembejeo badala ya kamati za pembejeo za wilaya. Uamuzi huu unatarajiwa kuwa na manufaa yafuatayo: wakulima kupelekewa pembejeo zenye ubora kwa wakati, kwa sababu makampuni hayo shughuli yao ni kuuza mbolea na pembejeo. Aidha, endapo pembejeo isiyokuwa na kiwango itakuwa imeuzwa, kampuni husika itawajibika moja kwa moja.
Mheshimiwa, sifitini, lakini nataka niseme, naomba uziagize wizara zako pia zijenge majengo ya kudumu hapa Ngongo, ili baada ya miaka 5 wasije wakaondoka na maturubai wakaacha hakuna kumbukumbu.
Katika maadhimisho hayo, Rais Kikwete amezindua benki ya wakulima itakayowapa uwezo wakulima katika kuboresha kilimo hapa nchini. Mkoani Lindi ulikuwa unafanya maadhimisho ya kitaifa ikiwa inawakilisha kanda ya kusini. Kutoka katika viwanja hivi vya Nane Nane mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.